Jamani, mimi nawafikishia ujumbe, usije ukasubutu kula mzigo sikukuu ya Idi. Wow, usije ukasubutu, usile mzigo sikukuu ya Idi. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema yeyote anayefanya dhambi sikukuu ya Idi ni sawasawa na mtu aliyefanya mahaswi ile siku ya Kiyama. Yaani siku ya Kiyama kinatokea, alafu unamuasi Mwenyezi Mungu. Ni maneno ya mtume hayo. Hayo ni maneno ya mtume, ni maneno ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu na yametoka juu, ni oda, ni oda. Sasa wewe umefunga mwezi mzima alafu unakuja kufanya unakula mzigo siku ya Idi. Usio kala mzigo siku ya Idi nani? Nimeshakwambia kuwa makini. Siku ya Idi usile mzigo. Ukila mzigo siku ya Idi ni sasa umemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mimi nimekufikishia ujumbe. Na mna tabia mkishalewaga mmejifahamu mnalia. Nateseka. Aya sijui na nini. Aya sijui. Nimewafikishia ujumbe. Kula Idi tuliza kanzu ndani. Kula Idi tuliza kanzu ndani.